Taarifa na habari kubwa kabisa ya nchi ya Tanzania siku ya leo ambayo ni lazima nikujuze. Bahati tu imechelewa kunifikia kutokana na foleni kwenye network. Ni inamhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Leo alikuwa anazindua awamu ya pili ya reli ile ya standard gauge, lakini moja kati ya ujumbe ni huu hapa, ambapo alitaka mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kujitathmini na kuhakikisha kwamba kujiangalia vizuri kutokana na kuwatoza wananchi kodi kubwa pamoja na kukwepa na kusababisha wananchi kukwepa kodi mara baada ya kujaribu kutozwa kodi kubwa na hivyo kutowatendea wananchi haki. Huyu hapa Mheshimiwa Rais na taarifa hii ikifafanua zaidi.
Wakati wa uzinduzi wa reli ya kisasa Standard Gauge DGR kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma katika stesheni ya reli ya Ihumwa manispaa ya Dodoma, Rais Dr. Magufuli amesema TRA wanatakiwa kujiangalia kutokana na kodi zao wanazozitoza, badala ya kuwa motisha kwa walipa kodi zinageuka kero na kusababisha kero kwa wananchi.
Muangalie kodi zenu mnazozitoza. Inawezekana zingine ni kubwa mno kuliko miradi wanayoitekeleza wananchi. Badala ya kuwa motisho kwa walipa kodi, inakuwa kero kwa walipa kodi, na badala yake wanabuni mbinu za kukwepa kulipa kodi, wakati wangeelimishwa vizuri wangeweza kulipa kodi. Hata hivyo, tafiti zimethibitisha kuwa usafiri wa njia ya reli ni bora, salama na wa haraka na nafuu zaidi ukilinganisha na njia zingine, hususan katika kusafirisha shehena kubwa ya mizigo na idadi kubwa ya abiria.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa amesema wizara yake itahakikisha inawasimamia wakandarasi wote wa mradi huo ili ukamilike kwa wakati.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano tutaendelea kuwasimamia wakandarasi wote wanaojenga mradi huu ili kuhakikisha kuwa wanafanya kazi kwa viwango vya ubora wa hali ya juu na kwa wakati tuliokubaliana, ili thamani ya fedha tunayowekeza kwenye mradi huu iweze kupatikana.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio taarifa kubwa kabisa na ni neema kwetu sisi wa Tanzania. Hiyo treni ambayo itakuwa inatumia umeme ikianza safari zake kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Mwanza, tutafaidi kweli kweli. Nakumbuka safari yangu ya kwenda Mwanza, nilipofika nilipiga magoti chini nikasema Mungu asante, kwa sababu sio masihara, ni bonge moja ya safari, na uendo kutoka hapa Dar es Salaam saa 12 unafika Shinyanga kwanza unalala kabla haujaenda Mwanza. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambazo zinaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya tano.